Aya, okay. Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Ila sawa, inaonekana hapa tumekosea, ila tutaingia tu, nitakariri. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Maana hivi ukitenda dhambi, maana yake hivyo unamwasi muumba wako.
Okay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukitenda dhambi maana yake unamwasi muumba wako. Dhambi ni pale mtu hivi Mungu anatuagiza kwamba tutende mema. Mungu anatuagiza kwamba, Mungu anakuambia kwamba usitende dhambi. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema kwamba hivi usitende dhambi, aidha usichukue kitu maana ukichukua hapo itakuwa ni dhambi. Aidha usitazame video hiyo maana ukitazama hiyo video chafu itakuwa ni dhambi. Lakini wewe unaenda kinyume na maagizo ya Mungu, unakwenda kutazama ile video. Bwana asifiwe sana. Aidha unakwenda kutenda mambo yaliyo kinyume na maandiko. Hapo tayari umeshatenda dhambi. Huwa tunatenda dhambi kupitia kusema kwetu, kuwaza kwetu, mienendo yetu wenyewe. Sometimes huwa inaleta hata dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huwa tunatenda dhambi kwa njia nyingi tu. Aidha kwa kuvata kwetu pia tunatenda dhambi, kwa kusema kwetu pia tunatenda dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa tuikumbuke kwamba somo leo ni kwamba dhambi imetawala dunia.
Sawa.
Dhambi imetawala dunia. Ndio maana hata kuna vitu vingi vinavyotokea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hata kuna vitu vingi vinavyotokea kwa sababu gani? Ni dhambi ndio imetawala dunia. Dhambi ndio imetawala dunia mpaka inafika muda mpaka watu kweli wanaanza kuleta magrupu vinaleta vieleweki. Eti kituo cha wambea tunaanza kuleta kwa sababu dhambi tayari imeshawatawala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Utakuta una create group ili tu wa post mambo ya uchafu kwenye mtandao, ni kwa sababu wameshatawaliwa na dhambi. Maisha yao ni ya dhambi tupu tu. Maisha yao ni ya dhambi tupu. Ndio maana inafika muda wanaanza kuleta magrupe, aidha wa post wanaogiswa navyo walivyo uchi kwenye mtandao, aidha wa post vitu hata vieleweki, kwa sababu wameshatawaliwa na dhambi. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Tukienda mbali kabisa, nafikiri Sodoma na Gomora hivi ilipigwa kwa sababu ya maasi kuwa nyingi, kwa sababu ya dhambi kuwa nyingi. Bwana alipiga kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya dhambi kwa Bwana alipiga kabisa. Yote ilikuwa ni kwa sababu dhambi ilikuwa imeshatawala. Ikumbuka kwamba wote watendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa sababu Ibilisi ndiye anatenda dhambi tokea wapi? Tokea mwanzo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Watu wanakataa kusikia kweli kwa sababu wameshatawaliwa na dhambi.
Okay.
Watu wanakataa kwa, yaani wakaambiwa kweli wanakataa kwa sababu tayari wameshatawaliwa na dhambi. Yaani dhambi ndio imeshakuwa yabo lifestyle. Dhambi ndio imeshakuwa maisha yao ya kawaida, ishakuwa dhambi tu. Ukipenda kumwambia kweli anakataa, anaendelea na maisha yake, ambao ni kosa kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka kwamba somo ni dhambi imetawala dunia.
Yohana wa kwanza 3:4.
Soma kwanza.
Yohana wa kwanza 3:4.
Ndio.
Anasema kwamba kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio. Ndio. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
Ndio.
Kila yote yule anayetenda dhambi ajue kwamba anamuasi Mungu, kwa sababu Mungu hapendi mwanadamu yote yule atende dhambi. Mungu hapendi wewe unatazama video utende dhambi. Kwa hiyo ujue kwamba pale unapotenda dhambi pale ujue kwamba unaenda kinyume na maagizo ya Mungu.
Yeah.
Na maandiko yanasema kwamba na kila alitajae jina la Bwana na aache uovu.
Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wote dhambi wamepungukiwa na nini? Na utukufu wa Mungu. Dhambi ndio maana kuna vitu vingine vinatokea watu kabisa na kata mpaka kitu kitokee ni nini? Mpaka kwenye maisha kwanza nipige vini, kwa sababu dhambi imesha tawala. Inafika mpaka muda watu wanakufa na miaka ya chini sana, ni kwa sababu ya dhambi imesha tawala maisha yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dunia yote imejaa dhambi. Yani siku hizi sasa hii maisha kwa kama ni ndio tuseme ndio Freemason, yani ndio inatawala sa dunia, dhambi tunatawala sa dunia. Kwanza Amerika kote ni dhambi tu. Wengine wanapigwa na Mungu kwa sababu ya ni ya dhambi kuwa wingi, kwa sababu ya dhambi kuwa wingi. Dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Dhambi ni chukizo kabisa mbele za Mungu. Kitu kinachotenga mwanadamu na uso wa Bwana ni dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni dhambi tu ndio kitu pekee kinachotenga mtu na Mungu. Ndio maana utaomba ukiwa na dhambi ni uko chukizo mbele za Bwana. Uko chukizo kabisa mbele za Bwana. Na kama ukitenda dhambi hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Na kama ukitenda dhambi kama hauwezi kuona ufalme wa mbinguni. Kumbuka kwamba somo ni dhambi imetawala dunia. Watu wameshatawaliwa na dhambi, nafika mtu anashindwa hata kujizuia.
Watu wameshatawala dhambi, yani imefika mpaka watu yani inaenda hata miaka waingia hata kanisani kwa sababu kutawala na dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hizi ni dhambi ya pombe imetawala maisha yako. Dhambi ya uzinzi imetawala maisha yako. Kusema vibaya ndio imeshakuwa maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tamaa ndio imeshatawala tu ni maisha yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dunia yote imeshakuwa sana, ndio maana hata vifo vinatokea kwa wingi hivi. Ndio maana vifo vinatokea tu kwa wingi kwa sababu dhambi ndio imetawala tawala hivyo vyote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kidogo utakuta alikuwa anaenda huko, alikuwa anaenda hakujulikani. Yaani vijana wengi wametawaliwa na dhambi, ni vijana, ni wazee, wote wameshakubali tu kuacha dhambi tu itawale tu kivivi.
Okay.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka inafika muda watu mpaka yani vijana wenye yani wenye akili timamu wanaingia kabisa eti afuate create Instagram account, wanaanza posti ujinga tu. Wanaanza posti ujinga eti hawa watoto wakomesha hawa. Mnaposti huko ujinga, mnacheka watu huko. Mwanzo kama ni sifa, kumbe ni ujinga tu. Kumbe ni ujinga, maisha tawalana na dhambi, ndio maana yani mnakosa kila kufanya mpaka mnapanda tu kwenye mtandao ili tu mposti vitu hata vieleweki. Bwana asifiwe sana. Na watu wengine nafika muda, yani mnakosa hata mawazo hata mema kichwani mwenu, imeshakuwa mawazo tu machafu tu, kwa sababu ndo dhambi imeshatawala tayari. Dhambi kamwe haileti amani mbele za mtu.
Okay.
Dhambi haiwezi kuletea amani kamwe. Utaona ni raha kwa sababu yani unafanya kitu ndio mwili unatamani. Utaona ni raha kwa sababu nani, unaona mwili unatamani, basi fanya hiki. Inafika muda mpaka unashindwa hata kujizuia hata kufanya kitu. Sasa unatamani watu, lakini utaweza weza aje? Dhambi tayari imesha kutawala. Bwana asifiwe sana. Sodoma na Gomora ilikuwa imeshajaa na dhambi kabisa. Bwana asifiwe. Sodoma na Gomora ilikuwa imeshajaa na dhambi, imeshakuwa dhambi huku, dhambi huku, kufanya hivi, kufanya hivi, hivi hivi, mpaka ilikuwa chukizo mbele za Bwana. Ilikuwa chukizo mbele za Bwana. Watu wanajaribu kuonya, lakini watu hawapendi kusikia. Watu wanajaribu kuonya, tunajaribu kuwaambia kwamba tuache dhambi. Watu hawapendi kusikia. Bwana asifiwe sana. Na alafu ikifika muda mtu anakufa akiwa ndani ya dhambi, eti Bwana alimtoa na Bwana anamchukua. Jina la Bwana libarikiwe. Hakuna Bwana. Kama mtumishi alivyosema kwamba kamwe hakuna rest in peace kwa mtu aliyekufa akiwa ndani ya dhambi. Hakuwezi kuwa rest in peace kwa mtu aliyekufa ndani ya dhambi. Kwa maana ukifa ukiwa ndani ya dhambi hauwezi ukaingia mbinguni. Asikudanganye mtu kwamba ukifa kwa ndani ya dhambi tu eti tunaingia mbinguni kwa neema. Kamwe. Eti tunaingia kwa Mungu atatuingia tumekata kama tuna dhambi. Mbinguni lazima kwanza upiganie kwanza kuingia mbinguni. Pigania kabisa uingie mbinguni, jitenge mbali na dhambi. Lakini ndio unakaribia dhambi. Ni kama niliandika kusema kwamba mkaribieni Bwana naye atawakaribia. Lakini watu yani kwa sababu ya dhambi, ingawa sasa tumebadilisha kwamba karibieni dhambi, dhambi ndio inawakaribia. Mkaribia, of course dhambi, ukikaribia dhambi ndio itakukaribia kabisa na tena itakumeza. Ukimwachia shetani nafasi ya kukutawala maisha yako 1%, ataribisha maisha yako 100%. Bwana asifiwe sana. Mkimwachia tu yani hiyo yani 1% tu tayari 100% asharibisha maisha yako. Yaani unamruhusu mtu yani akupige pige akupige pige, hakipendi ufanye kunafanya. Leo unafika muda mpaka wengine yani watu wengine washaonyesha mili yao kwenye mtandao.
Sawa.
Inafika muda mpaka watumishi waimbaji au wanaita kwamba waimbaji waanza aibishwa kwenye mitandao, ni kwa sababu walikubali dhambi ruhusu hivyo. Dhambi imeshatawala, yani imeshatawala kabisa dunia. Mpaka zingine saa unaanza kujiuliza kwamba huyu kweli ni Mungu kweli huyu. Hasa watu wanacheza tu na wanacheza naye tu. Mpaka kabisa watu wanaanza aibishwa kwenye mtandao kwa sababu ulikubali dhambi watawale. Wala hakuna ni kwamba eti alikupitia shetani. Ulimruhusu akupitie. Mpaka inafika muda kabisa watu wanaanza mili yenu, mwili wa mwanamke kabisa mwenye akili timamu anaibishwa kwenye mtandao. Kisa tu mwanaume tu anavua manguo, alafu anaibishiwa tu, alafu anaona kama vile ni kawaida. Ni kwa sababu dhambi ndio imeshatawala. Bwana asifiwe sana. Dhambi ndio imesha kutawala hivyo tayari. Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Na yote lana tena amepungukiwa na utukufu wa Bwana. Amepungukiwa kabisa na utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Naona kwanza niishi hapa. Karibu mtumishi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ni wasalimu watu wa Mungu mahala pote mlipo. Ninaamini kwamba nyote ni wazima na neema ya Kristo i pamoja na roho zenu. Mimi nasoma andiko la Zaburi 14:1 naanzia hapa. Mpumbavu asema moyoni mwake, hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Bwana asifiwe sana.
Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Maana kwamba kabla hawajayaharibu matendo yao, kwanza yalikuwa ni mema, lakini baada ya kuyaharibu matendo yao yakawa chukizo. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza wote pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Lakini pointi yangu ni hapa kwenye 4. Je, wote wafanyao maovu hawajui? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko yamesema kwamba je, wote wafanyao maovu, wafanyao ubaya hawajui? Leo dhambi, mtumishi ameongea kwamba dhambi ni uasi. Dhambi ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Dhambi ni kufanya yale ambayo Mungu hakukuagiza kuyafanya. Hiyo ni dhambi moja kwa moja. Dhambi ni uvunjaji wa sheria basi. Na leo kwa sababu ya uvunjaji wa sheria, kwa sababu ya kwenda kinyume na sheria za Mungu, dhambi imetawala dunia. Kabla mwanadamu hajakosea, kulikuwa na amani duniani, kulikuwa na utakatifu mwingi sana. Lakini baada ya mwanadamu kukosea, dhambi ikaingia. Yako wazi maandiko, dhambi iliingia kwa mtu mmoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya mtu dhambi iliingia. Dhambi iliingia kwa mti. Tena ukombozi ukapatikana kwa mti. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kabla kwanza ya anguko la mwanadamu, maskani ya Mungu ilikuwa pamoja na wanadamu. Lakini baada ya anguko la wanadamu, maskani ya Mungu ikawa mbali na mwanadamu. Na ndio maana tukitaka kumuona Mungu lazima tumtafute Mungu. Lazima tuingie kwenye maombi. Lazima tufanye mengine ambayo yanahusiana na huyo Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tunaongelea dhambi imetawala dunia. Kwa sababu ya wingi wa dhambi wa wanadamu, dunia imekuwa na giza. Nisikia hapa. Dunia imekuwa na giza. Niwasomee maandiko haya, niwasomee kitabu cha wokovu hapa. Mimi sina mengi ya kuongea. Niwasomee hiki kitabu cha wokovu. Wokovu 174. Wokovu anasema hivi: pendo kubwa la babangu linang'aa siku zote, walakini anataka sisi tuwe nuru huku. Nuru yetu iangaze mbele ya wenzetu huku, hata mtu mmoja mmoja aione njia njema. Dhambi zimetia giza huku chini duniani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Dhambi zimetia giza huku chini duniani. Yaani dhambi zimetawala ulimwengu wa sasa. Na ndio maana inafika mahala watu wako tayari kumkosea Mungu kwa hali yeyote ile. Kwa sababu kwanza hadi ifike mahala mtu yuko tayari kumkosea Mungu, na maana kwamba hana hofu ya Mungu ndani yake. Na kama mtu hana hofu ya Mungu ndani yake, maana kwamba hauna Mungu ndani yako. Na leo hadi ifike hatua watu hawamuhofu Mungu, hawamwogopi Mungu, ni kwa sababu ile hofu ya Mungu haimo ndani yao. Of course, hauwezi ukawa na hofu ya Mungu, hauwezi ukawa na hofu ya kumtenda Mungu dhambi kama hofu ya Mungu haimo ndani yako. Na maana kwamba kama hofu ya Mungu haimo ndani yako, ni dhahiri kabisa unaweza kufanya chochote kilicho kinyume na huyo Mungu, unaweza ukakifanya. Na hadi dhambi tawale duniani ni kwa sababu watu wamemkataa Mungu na kumpenda shetani. Yako wazi maandiko kwamba una hukumu ndio hii, kwamba nuru imekuja ulimwenguni, watu wakapenda nuru, wakapenda giza kuliko nuru, kwa kuwa matendo yao yalikuwa ni mabaya. Bwana asifiwe sana. Nuru imekuja, Kristo alikutujia ulimwenguni tukaona nuru, lakini watu wakaambatana na wakapenda giza kuliko nuru. Kwa sababu ya Ya dhambi kutawala duniani. Leo duniani kumekuwa na giza kwa sababu mwanadamu amemkataa Mungu, na ndio maana dhambi zimekuwa nyingi sana duniani huku. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana inafika mahala tunaona watu wanajiposti uchi mitandaoni. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yote ni kwa sababu ya ukosefu wa Mungu ndani yao. Yote ni kwa sababu ya kutokumhofu Mungu. Ni kwa sababu hofu ya Mungu haimo. Hofu ya Mungu imetoka. Haijalishi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi kwa jina, sisi twamjua ni mtumishi, lakini ayafanyayo sirini ni aibu. Na ndio maana kwa Waefeso, hebu nifungulie 5:12. Hebu tu basi ninukuu. Sitaki kuongea sana. Waefeso 5:12 ako wazi. Sisi tunamjua kwa jina la mtumishi, lakini wayafanyao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Kama ni aibu kuyanena, ina maana kwamba ni mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukujua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, lakini uyafanyao sirini Mungu peke yake anajua. Bwana asifiwe sana. Dhambi imetawala dunia. Wanadamu wamekuwa kama mnyama, lakini bora mnyama kuliko tena mwanadamu. Sababu inafika wakati mnyama ana uwezo wa kumsaidia mwingine, lakini wanadamu huo uwezo, utakuta mtu ana uwezo kabisa kabisa wa kumsaidia mwingine, lakini anaamua kupuuza. Yako wazi maandiko Methali kwamba utakayeziba sikio lako ili usisikie sauti ya muhitaji, na wewe siku ambayo utahitaji msaada utapaza sauti, lakini hautasikiwa. Bwana asifiwe. Wanadamu wamekosa utu. Wanadamu kwa sababu ya kumkosa Mungu, ule utu umetoka, ule ubinadamu umetoka ndani yao. Ubinadamu ni kule kumtendea mwingine mema. Ubinadamu ni kule kumsaidia mwingine, ni kule kutokuona mwenzako anateseka na wewe una msaada usimsaidie. Huo ndio ubinadamu. Lakini leo ule ubinadamu umetoka, tumekuwa na unyama ndani yetu. Tupo tayari kuona mwenzetu anakufa na tusimsaidie, lakini tuko tayari kabisa kuona anakufa na tuna uwezo wa kumsaidia, lakini kwa sababu ya ule ubinadamu umetoka ndani yetu hatuwezi kusaidia. Dhambi imetia giza huku chini duniani. Na ndio maana mpaka leo kuna watu ambao wamefungua magrupu yao, sijui wanaita mara sijui, hebu tu nigusie, maana hili ilikuwa ni somo ambalo nilikuwa nimeliandaa. Sasa acha tu basi nigusie moja kwa moja humu, iwe ni somo mbili, yani somo moja kati ya somo mbili.
Ndio.
Kulikuwa kuna watu ambao wamefungua magrupe.
Ndio.
Hebu niandalie kwanza, niandalie kitabu cha Maombolezo 3. Maombolezo 3. Tatu, mambo tatu. Kwa sababu ya kutokumhofu Mungu, imefika mahala wanadamu wamekuwa kana kwamba ni wanyama fulani hivi. Kwa sababu dhambi imetawala duniani, imefika hatua mwanadamu anafungua magrupu. Anafungua grupu za kwenye mitandao. Kuna grupu lingine ambalo nimeliona siku hizi mbili tatu, linaitwa udaku. Wapendwa, mimi niwaambie kwamba kila dhambi afanyayo mwanadamu ina malipo. Kila dhambi aifanyayo mwanadamu ina malipo. Yako wazi maandiko. Mshahara wa dhambi ni mauti. Afanyaye kazi una malipo. Na unapofanya kazi, unapofanya dhambi ni kana kwamba unafanya kazi fulani pale ambayo kazi hiyo itakulipa tu.
Ndio.
Na leo sisi tunafanya kazi kupitia dhambi, ambayo dhambi hizo zina malipo. Hakuna dhambi hata moja ambayo ina uwezo wa kumwacha mtu salama. Na ndio maana kwa wazi Maombolezo 1, usome hapo, hili ni lingine, hapana. Usisome, nitanukuu tu moja kwa moja. Maombolezo 1:8 ako wazi kwamba Yerusalemu amefanya dhambi, amekuwa kama kitu kichafu. Wote waliokuwa wakimheshimu hata sasa wanamdharau. Kwa nini? Wameona uchi wake. Wanasifia sana.
Amen.
Leo mabinti mnaposti upumbavu mitandaoni. Mimi wakati mwingine siwalaumu wale ambao wanaposti. Nalaumu mabinti. Wale ambao wanapostiwa ndio ambao nawalaumu, kwa sababu hakuna uwezekano Wa mimi kuja kwako na kuchukua video yako ambayo umejirekodi kwenye simu yako na nitume kwenye mtandao. Alimadamu mimi naamini kwamba hawa mabinti hawa wanajiposti, na baada ya kujiposti wanarusha kwenye mtandao, na baada ya kuposti kwenye mtandao moja kwa moja wale wanachukua ama wanaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na wauni, mkiachana anasambaza mitandaoni.
Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndio maana mimi naambia tu hivi kwamba usikubali mwanaume yeyote aangalie uchi wako ama mwili wako kabla ya ndoa. Usikubali kijana yeyote, awe ni mtumishi wa Mungu awe ni nani, usikubali akuguse popote. Usikubali auguse mwili wako, usikubali mdomo wako na wakwake kugusana, usikubali mwili wako na wakwake kugusana, usikubali mkono wako uguse paja lako kabla ya ndoa. Lakini leo tumekuwa na kizazi, Yesu wako wazi kwamba ni kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka, kizazi chenye mioyo migumu.
Ndio.
Mungu sana.
Huruma.
Kuna kundi ambalo limetokea siku hizi ambalo nimeliona siku hizi inaitwa udaku. Wanaposti ujinga sana. Wanaposti ujinga, ujinga tena sana. Nafika mahala wanaposti yani ni ujinga tu, ujinga, ujinga. Ujinga. Taifa la kibembe kuliko kuja Marekani kutafuta maisha, kujipanga vizuri na huyu Mungu.
Ndio.
Ndio kwanza kabisa wanaharibikiwa. Wazazi wengi wameharibikiwa na watoto. Wazazi wengi wameharibikiwa na watoto. Nisikilize mzazi unanisikia, nifuate kwa makini. Hata siku moja usije ukasubutu kumtoa mwanao ambaye anamtafuta Mungu asimtafute Mungu.
Ndio.
Hata siku moja usije ukajaribu kumchokoza mwanawe ambaye anamtumikia Mungu aache kumtumikia Mungu.
Ndio.
Yako wazi maandiko, enyi wakina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Mama, unapozidi kumkataza mtoto kwenda kwenye mikutano ya Injili, mikutano ya kimungu, nakwambia atakata tamaa na kuwa naye mzinzi kama wazinzi wengine wa leo. Mbona siwe sana?
Amen.
Kwa hiyo mama unanisikia, usisubutu hata siku moja kuja kumkataza mwanawe mambo ya kimungu. Maana unapomkataza mambo ya kimungu, shetani anapata nafasi ndani yake. Na baada ya nafasi hiyo yako wazi maandiko, msipe ibilisi nafasi.
Ndio.
Na ukimpa nafasi atakufanyia kazi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atakufanyia kazi. Na wazazi wamekuwa ni sababu ya watoto kuharibika.
Ndio.
Wazazi wamekuwa ni sababu kubwa ya watoto wao kuharibikiwa. Yako wazi maandiko, alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yake.
Ndio.
Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya mwana ametoa wapi, asilimia kubwa muangalie mama. Maana tabia ya mama ndiyo tabia ya mtoto mara nyingi sana.
Ndio.
Kwa nini? Mama ndiye mlezi, ndiye ambaye anashinda na mtoto, ndiye ambaye anamwangalia mtoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tabia nyingi za mama, tabia nyingi za mtoto zitatoka kwa nani? Kwa mama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa mabinti ambao wanajiposti tu mitandaoni, huenda hatujui, inawezekana wazazi wao wamewachoka tayari. Kuna msemo ambao unasema kwamba sijui usipofundishwa na wazazi, ulimwengu utakufundisha.
Asiyefunzwa na wazazi hufunzwa na ulimwengu.
Na ulimwengu. Na ndio hili sasa. Mabinti mnaonisikia, hebu nifungulie andiko.
Maombolezo ngapi?
3 anzia 43 pale.
43.
Anzia tu hapo tu.
Maombolezo 3:43.
Yes.
Maandiko nasema hivi: umetufunika kwa hasira.
Okay. Shuka chini.
Nishuke chini. 10 nasema hivi: umejifunika nafsi yako kwa wingu, mambo yetu yasipite. Ndio hiyo.
Shuka.
Nishuke tena. 46, maandiko nasema hivi: juu yetu adui zetu wote wametupanulia vinywa vyao.
Okay.
Ndio hiyo.
Shuka tu, shuka.
49, jicho langu latoka machozi lisikome wala haliachi, hata Bwana atakapoliangalia na kutazama toka mbinguni.
Okay. Okay.
51.
Sawa.
Jicho langu linatia huzuni na nafsini mwangu kwa ajili ya kuangamizwa kwa binti wa watu wangu.
Okay. Okay.
52. Walio adui zangu bila sababu wameniwinda sana kama ndege,
Okay. Okay.
wamekataa mbali uhai wangu gerezani na kupata jiwe juu yangu.
Okay.
Maji mengi yalipita juu ya kichwa changu, nikisema nimekataliwa mbali. Ndo ile.
Twende, twende.
Na 55 nasema hivi.
Nafikiria tafsiri ziko tofauti.
Tafsiri iko tofauti.
Yes.
Nifungue ule kule.
No, acha tu. Soma hapo hapo anzia 50.
50.
Yes.
Nasema hivi: hata Bwana atakapoangalia na kutazama toka mbinguni.
Sawa.
51 nasema hivi: jicho langu linatia huzuni nafsini mwangu kwa ajili ya kuangamizwa kwa binti wa watu wangu.
Okay. Okay. Okay.
52 nasema hivi: walio adui zangu bila sababu.
Hebu ya ishia tu hapo.
Ndio.
Naona ziko tofauti tafsiri.
Ndio.
Amesema hivi.
Ndio.
52 na 1. Macho yangu yameniletea huzuni kwa sababu ya mabinti wote wa jiji langu.
Ndio. Oh.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Tafsiri ziko tofauti sana. Macho yangu yameniletea huzuni kwa sababu ya mabinti wa jiji langu mimi. Najua sisi ni Waafrika na tumekuja Marekani, lakini Marekani tuliko kumetuharibu vibaya sana. Yako wazi maandiko, watu watapiga mbio huko na kule na maarifa yataongezeka, lakini maarifa ya leo ni maarifa ya upumbavu, maarifa ya ujinga, ya kujiposti uchi mitandaoni.
Ndio. Ndio.
Mabinti wanafika mahala anafungua simu ya kwake, anakwenda chooni, anaanza kujirekodi au huko akijigusa kwenye sehemu za siri, huko akijigusa matiti, akigusa makalio, akiatingiza makalio.
Ndio.
Bwana turumie sana.
Huruma. Huruma.
Bwana turumie.
Huruma.
Yako wazi maandiko kwamba mwanamke hana amri juu ya mwili wake akiwa na mume, lakini leo tuna amri. Yaani watu wanajichua miili yao wenyewe. Najua mimi nitatoa somo, huenda watu hawaelewi jinsi ya kushinda dhambi hizo.
Ndio.
Mimi hilo somo naliandaa vizuri sana, jinsi ya kushinda dhambi ya uzinzi, uasherati na tamaa zozote ambazo zinakuelemea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana naona watu kama vile wanasumbuliwa na kitu fulani ambacho wao hata wenyewe hawajielewi, kwa sababu wanashindwa kujielewa.
Wanashindwa kujiendea.
Wamekuwa kana kwamba wamekuwa ni kitu kichafu mbele ya mataifa, wamekuwa ni kitu kama kitu kichafu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, kwa sababu ya wingi wa dhambi Mungu amewaacha katika tamaa za miili yenu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ya wingi wa dhambi Mungu amewaacha katika tamaa za miili yenu, mfanye msiyopaswa kuyafanya. Wanawake wamebadili matumizi yao ya asili. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu aturumie sana kiukweli.
Huruma.
Kuna hiki kingine kuna wengine ambao wanajiita sijui kituo cha wambea. Siku hizi siwaoni.
Ndio.
Siku hizi wamenyamaza, sijui wamevuta account yao sijui, ila siwaoni siku hizi. Wapendwa, kila dhambi afanyao mwanadamu ina madhara tu. Haijalishi inakufurahisha, lakini ina madhara. Leo dhambi ya uzinzi ndio ambayo imetawala sana. Hata watumishi, dhambi ya uzinzi imeua wengi kiroho. Wengi wamekufa kiroho kwa sababu ya dhambi ya uzinzi.
Ndio.
Nakwambia usione mtumishi anavaa kanzu eti yuko sawa kiroho.
Ndio.
Wengi wamekuwa ni makaburi ambayo imepakwa chokaa, lakini kwa ndani imejaa mifupa ya wafu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini amekufa tayari kiroho. Kwa nini? Dhambi. Bwana turumie sana. Dhambi inaua. Dhambi inaharibu. Ya kwa maandiko, yule mwizi haji huja kuiba tu na kuharibu, yaani kazi yake ni kuharibu. Na leo ni wengi wameharibiwa. Wameharibiwa.
Kwa hiyo wapendwa, mimi niseme kwamba dhambi ni mbaya.
Ndiyo.
Dhambi ni mbaya. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inaharibu. Dhambi ni mbaya, dhambi inaua, dhambi inaharibu. Kwa sababu ya dhambi Mungu aliwaacha wana wa Israeli, akawatia katika mikono ya Wafilisti. Akaandaliwa nani? Samsoni. Akaandaliwa Samsoni kwa ajili ya ukombozi. Lakini ambacho kiliwaingiza mikononi mwa Wafilisti ni wingi wa dhambi. Ya kwa maandiko, wana wa Israeli wakafanya yaliyo maovu mbele ya macho ya Bwana. Akawatia mikononi mwa nani? Mwa Wafilisti. Akaandaliwa nani? Samsoni. Kwa hiyo kwa sababu ya dhambi Mungu ana uwezo wa kukutia mahala fulani ambako yaani haupasi kuwapo kabisa. Haupasi kuwa. Kwa sababu ya wingi wa dhambi kuna jaribu ambazo zinakufuata ambazo hazistahili kukufuata kabisa, lakini zinakufuata. Nini? Dhambi. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo mimi nisongei sana. Dhambi imetia giza tuku chini duniani tuliko. Na ndio maana leo watu hawamhofu tena Mungu. Watu wanaishi kana kwamba hakuna Mungu tena. Wanafuata matendo ya mwili. Wanafuata mambo ya mwili ambayo mambo ya mwili yako wazi maandiko kwamba afuataye mwili hataka kufa, afuataye matendo ya mwili ataka kufa. Matendo ya mwili ni dhambi, na ni wengi leo watakwenda motoni kwa sababu ya nini? Ya matendo ya mwili, mambo laini. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo mimi nisongee sana na kwenda kumalizia. Na kwenda kumalizia kabisa. Mimi nisongee sana, nimpe mwenye somo. Mimi sio somo langu hili. Hili ni la ndugu hapa. Kwa hiyo mimi tu nakuja tu kumsindikiza. Kwa hiyo naomba tu mnifuate kwa makini. Kwa makini tena umakini wale ya juu. Mabinti ambao mnakaa mitandaoni mkijipost mkijirekodi. Acha nini hiyo tabia. Mimi naambia kwamba dhambi siku zote ina madhara. Kwa sababu ya kujiposti huko waweza ukakosa ndoa. Nakwambia kwa sababu ya kujiposti huko, yani unajipost na unashika matiti yako, unafinya finya, unafinya finya, yani mimi nakwambia kwa sababu ya hayo uweze ukakosa mwanaume kukuoa duniani hapa. Kwa hiyo mimi niwaonye mara nyingine tena. Wapendwa, mimi niwaonye tena kwa mara nyingine. Dhambi haijamwacha mtu salama. Dhambi haimpi mtu mema. Asili ya dhambi inakuonesha mazuri, lakini mwisho wake ni mchungu. Maandiko kwa kwamba mwisho wake ni mchungu. Mbona sifiwe? Kwa hiyo mnifuate kwa makini mabinti na vijana wa kiume. Ninyi ambao mnachukua mavideo za mabinti, yani mnaanza kuwaposti mitandaoni. Na ninyi mabinti ambao hamna akili, mmekuwa kama wanyama wasio na akili. Hapo wazi Petro kwamba wamekuwa kama wanyama wasio na akili. Mmekuwa kama wanyama wasio na akili, mnajiposti posti huko mitandaoni. Mwili wako umekuwa kituo cha kila mwanaume. Mwili wako umekuwa kituo cha kila mwanaume, umekuwa ni kituo cha kila mwanaume kuchezea, umekuwa ni uwanja wa kila mwanaume kuchezea mpira. Bwana tuhurumie sana. Mabinti mwe makini sana. Tuko Marekani huku. Dhambi inaua. Dhambi inaua. Dhambi inaharibu. Dhambi inaharibu kabisa. Unaposikia kuharibu, inaharibu kweli. Inaharibu kweli. Kwa hiyo sisi tunahubiria kwa kusudi muache dhambi, kusudi mwepukane na hukumu na hukumu ijayo. Wapendwa.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ikumbukwe somo ni dhambi imetawala dunia. Bwana asifiwe sana. Mpaka imefika muda mwanamke kabisa, umri utakuta mwingine hata na miaka 18, 16, 17. Inafika muda mpaka wanakuaibisha kwenye mtandao. Ndivyo ilivyozoea. Bwana asifiwe sana.
Ndivyo ilivyo maisha yako. Maisha yako yanajaa na dhambi tu. Bwana asifiwe. Msomaji, nifungulie hapo hapo hivyo. Nafikiri ni Petro huyo. Si ndio?
Okay. Unasemaje?
Petro yake huyo ni ya, nadhani sura yake ya Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa 14.
Petro wa kwanza sura ya pili 10.
Ni kwa sababu ya dhambi, kwani umeshatawala maisha yako, unafika muda mpaka unaanza bishiwa kwenye mitandao. Bwana asifiwe sana. Mpaka mavazi yako kabisa inaweza kuwa aibu mbele hata za watu. Utakuta ukipost unavicha kwa kupitia hata nyimbo au hata emoji, kwa sababu unajua jinsi unavyovaa hapa watu watanilaumu. Ni kwa sababu ya dhambi ndio maana nafika muda kabisa mwanamke kabisa ana umri kabisa mkubwa tu anaibishiwa kwenye mtandao, mwili wake wanaiposti huko huko nako hivyo. Mwili wake umeshakuwa ni kituo cha kila mtu akifika apate. Umeshakuwa vile soko. Msoko ukifika unaona unaenda zako unapoa pesa, alafu unatumikishwa kama gizo unavyopenda. Bwana asifiwe. Twende huku tunaona unaenda tu unapelekewa kama vile ni mtu ukiona ni upepo utakuta unapelekewa huku huku huku. Lakini dhambi gizo inapeleka watu wengi. Dhambi inakupeleka huku mkono wa kulia, huku mkono twende mbele, unapelekwa huko huko tu hivyo. Bwana asifiwe sana. Dhambi imeshatawala maisha yenu. Ndio maana kila itwapo leo watu wanajitahidi kuja hapa tukijaribu kuwaonya. Bwana asifiwe sana. Mpaka inafika maani wa vijana wengine kama ni watu wapumbavu tu, mpaka makaunti wameshaanza create. Eti ndo tutakomesha hivi. Wana Kristo kwa wanaposti. Wanaposti huko, wanaposti, wanaposti. Mpaka sasa, mpaka kabisa una akili timamu, mwanaume anakuja kwamba nionyeshe mwili wako, nionyeshe mwili wako. Tumia kwanza akili. Maana hajakuoa, hauna hata mipango atakuoa, lakini unakubali tu, hey, eti ni mapenzi tu. Lakini siku ya mwisho mnaachana na kuabisha. Mpaka watu ndio wako na kuheshimu, yani wanakataa tu kuheshimu. Mpaka wazazi mama, yani familia inaaibika ni kwa sababu ya mtu mmoja kiondoka na kosa akili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani wenye dhambi, acheni dhambi, dhambi inaua siku zote. Kamwe dhambi hawezi kuacha na amani. Kamwe dhambi hawezi kuacha na amani. Kila siku tunakwambia kitu ni dhambi, wapendi kuacha. Unavaa vibaya tunakwambia kwamba ni dhambi, unaona kama tunaukomoa. Ishi kama unavyopenda, utaona samazara. Wategemeaje ukivaa vibaya wanaume utakuta wanaume ni wauni siku hizi. Wanaume wanakuangalia na kuangalia, afu unakwazia kama wananiangalia vibaya. Mavazi yako yenyewe ni ya upumbavu tu. Bwana asifiwe sana. Wewe unafurahia dhambi, anapendeza, ukiangalia mkono unapendeza. Wakija kwambia hivyo tu unakwazika tena. Eti wanaume wameharibika siku hizi. Chanzo cha mwanamume kuangalia ni sababu yako mwenyewe. Bwana asifiwe kwamba mnakwamba muvae kwa kujistiri, mnakataa kuvaa kwa kujistiri. Bwana asifiwe. Unavaa onyesha mwili wako, unapenda kumuonesha nani? Unaposti, inafika muda unavicha hii sehemu na emoji, unavicha hapa na emoji. Bwana asifiwe sana. Acha ni upumbavu bwana.
Nakuja hapa na emoji.
Hapa kuna vicha kwanza kuna emoji. Alafu tena ni ujinga, ni ujinga kabisa. Kwa sababu zingine kabisa tu unaona, yaani unakaa unafikiria ni upumbavu tu. Yaani hawana na akili.
Wanaitwa ni watoto 2000. Wanavaa ushanga viunoni.
Ndiyo. Watu 2000. Bwana asifiwe sana.
Ushanga sana. Amen.
Lakini wengine watoto 2000 mbona wanafuata Bwana wako sawa. Lakini kuna vile vichwa sasa vigumu sasa. Na wengine wanajua kweli lakini wanakataa kuitii kweli. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya dhambi kuwa nyingi. Yaani tumeshakuwa, yaani zingine watu ni chukizo mbele za Bwana. Ndio maana utakuta miaka ngapi anafariki. Dhambi inaua siku zote. Soma hapo kama umeshapata.
Pili ngapi?
Nafikiri ni 2 ile. Sura yake nafikiri ni Petro ya kwanza sura yake ya pili mstari wa 11.
Na moja nasema hivi.
14, 14, 14.
Au iwe ni watawala kama wanaotumwa naye
Ndio. Ndio. Ndio.
ili kuwalipizia kisasi watenda mabaya na kuwasifu watenda mema.
Ndio. Ndio.
Nishuka.
Shuka tu.
Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya ujinga vya watu wapumbavu. Nishuka.
Shuka hapo hapo hivyo. Soma tena hapo.
15.
Ndio.
Kwa sababu ndiyo mapenzi ya Mungu kwamba kwa kutenda mema mzibe vinywa vya wajinga, vya ujinga vya watu wapumbavu.
Ndio. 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 Bwana asifiwe sana. Kwa kutenda mema. Yaani watu wengine wakaona kudharau kwa sababu umeshatawala na dhambi. Watu wengine wanakudharau kwa sababu ndivyo ulivyoishi, lakini ukitenda mema, ukitenda vyema, yaani atakaa kimya. Hata ule mtu alikuwa anakudharau atakaa kimya.
Bwana asifiwe sana. Atakaa kimya, lakini sio, yani sio jinsi watu wanavyoishi leo kabisa hivi, mpaka mwili wako unaibisha kwenye mtandao, ulikuwa unawaza nini? Alafu unakuja unaanza lia, unalia, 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 maisha yangu yanaharibika, nini nini, unaharibisha peke yako, ulitaka peke yako. Bwana asifiwe sana. Ulitaka peke yako. Ulitaka peke yako, ndio. Nyingine mpaka pombe na tawala, pombe isha tawala. Watu jaribu kuambia hawapendi kusikia. Mtu maisha yako imeshaharibika kwa sababu ya hivyo. Wanaume wengine wapumbavu, imeshakuwa kila siku tu simu kuangalia vitu visivyoeleweka.
Najichua miili yao.
Yaani mnaangalia vitu, mnatia simu pale. Unaangalia mwanamke jinsi alivyo uchi kwenye mtandao, anavyoonyesha mwili wake hadharani, unaona unafurahia, ndo raha yako hiyo. Bwana asifiwe sana. Unaangalia kabisa, unakaa ndo raha yako, unakaa kabisa. Waza kama ni sifa, kumbe unajipoteza, kumbe unaonekana kama tu ni mpumbavu tu. Hata mwingine hata wanajiita watumishi. Tunajua watumishi kwa jina kwa sababu matendo yao ya nje tunaona kama ni mema. Lakini sasa ya ndani sasa. Yaani nje tuseme mfano hivi ya kikombe hivi, nje ni safi, ila ndani sasa ndo, yaani nje huko safi, lakini kuna ndosa, kuna uchafu. Bwana asifiwe sana. Yaani wakiwa sirini wanatenda mambo ya aibu, lakini wakiwa mbele ya watu hapo watu wajitesa ni watakatifu. Lakini nakwambia hivi, hata ujifiche sehemu yote, Bwana anakuona. Macho ya Bwana anaangalia kila mahali akitazama mema na mabaya. Bwana asifiwe sana. Dhambi kama hawezi kukuacha na huru, maana dhambi inaua. Itakuacha furahi furahi hivi kidogo, lakini boom, utakuta miaka 15 alikufa. Bwana asifiwe sana. Washaongeza.
Wapendwa, hebu mimi nigusie kwanza kwa habari ya wanaitwa ni watoto 2000.
Ndio.
Nadhani mimi na ni vingi ambavyo nimeviona hata kabla yenu nyinyi ambao mnanisikia sasa, mnanifuata muda kama nao. Mimi ni mengi nimeona sana huko nyuma kabla ya wokovu. Na sio tu kuona, na mengine tumeyafanya kabisa. Kuna hawa wanaitwa vitoto vya 2000 ambavyo kwenye ambavyo vinavaa maushanga viunoni.
Ndio.
Hadi fiki hatua ya kuvaa ushanga kiunoni.
Ndio.
Kuna nini ambacho unakiwaza nyuma yako kama sio malaya na ukahaba huu?
Ndio. Alafu akitoa bwana kwa ziko.
Najua mimi nitakuita jina la dhambi yako.
Ndio.
Wewe ukiwa malaya nakuita tu malaya.
Ndio.
Ukiwa mwasherati, ukiwa ni kahaba, nitakuita kahaba kwa kuwa ndiyo jina la dhambi yako.
Mwasherati. Ndio. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo tumekuwa na watoto wanachukua simu zao na kuanza kujiposti uchi mitandaoni. Waliokuwa huku wamevaa ushanga viunoni. Vitoto vya 2000 vinavaa ushanga viunoni, alafu vinakwenda chooni na kutia simu kando, huku wanajirekodi miili yao, wanarekodi, wanagusa matiti, wanajichua miili yao sehemu za siri, wanagusa makalio, wanatikisa makalio, wanagusa sehemu zozote ambazo wanapenda. Kila dhambi nawaambia, kila dhambi aifanyayo mwanadamu ina madhara. Kujichua huko mwanaume, dada unanisikia, kuweza kuletea madhara ya kutokuzaa daima. Bwana sifiwe sana. Kijana, kuangalia video za utupu, video chafu, kuna madhara ya kutokuzaa daima. Kuna madhara ya kutokuzaa kabisa, na sio tu kuzaa, unakosa hata nguvu za kiume.
Ndio.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Hayo yote ni madhara ya dhambi. Dhambi haimwachi mtu salama. Wengine wanasema kwamba ni sabuni, wanakwenda chooni, wanaume wanakwenda chooni na sabuni, wanaanza kujifanya vitu vya pumbavu. Mungu atuhurumie sana. Jinsi gani dhambi imetawala dunia, jinsi gani dhambi imetawala ulimwengu. Kwa sababu ya dhambi machafuko yametawala duniani. Kwa sababu ya dhambi mwanadamu amekuwa kama mnyama. Kwa sababu ya dhambi mwanadamu amemwacha Mungu. Yako wazi maandiko, nuru imekuja, walikataa nuru wakapenda giza. Watoto 2000. Ninyi Okay, sawa, lakini hadi ifike hatua unakwenda kujirekodi mwili wako, hadi ifike hatua unakwenda kujiposti uchi mitandaoni, kuna roho gani ambayo inakusukuma? Hadi ifike hatua unatumia boyfriend wako mwili wako, hadi ifike hatua unajirekodi kwenye simu yako aliyekuwa huu uchi, unatumia boyfriend wako, ni kwa nini? Kuna roho gani nyuma ambayo inakusukuma kufanya yoyote? Utakuta ni mapenzi.
Ndio.
Kwa sababu unajua mapenzi sio, unajua kumpenda mtu sio kumtumia picha zako za uchi.
Ndio.
Ah.
Na ukiona kwamba mwanaume anapenda mtu kwa sababu ya mwili wake, tamaa hiyo.
Unajua watu nafikiria watu hawajui upendo.
Bado hawajajua.
Watu hawajui upendo. Wapendwa, ishara ya kumpenda mtu sio kule kutumia ama kumtumia picha yako ya uchi. Mwanamke kumpenda mwanamume sio kule kumtumia video zako za utupu, kumtumia matiti yako ambayo unagusagusa hayo.
Ndio.
Sio kule kumtumia makalio yako hayo. Huo sio upendo, huo ni uharibifu.
Ndio.
Na upendo wa namna hiyo haudumu. Mwanaume anapoona mwili wa mwanamke, moja kwa moja hamu ya kuwa na ule mwanamke inatoka.
Inatoka kabisa.
Nawaambia hivi, msipende mwanaume, msitake mwanaume yote akuzoee. Mwanaume yote akuzoee, hata awe ni boyfriend wako, asiuzoee mwili wako, asikuzoee kabla ya ndoa. Lakini wengine leo wanaingia kwenye ndoa hali ya kuwa tayari wamekwisha kuzoeana.
Wameshakuwa tena watoto.
Yaani wanaingia kwenye ndoa hali ya kuwa tayari wamekwisha kuzoeana. Huyu amezoea mwili wa mwenzake, huyu naye tayari kabisa. Kwa nini? Kwa sababu kipindi wako kwenye uchumba, walikuwa wanakwenda kwenye mahoteli, wanakwenda kula huko kwenye sijui niseme kwenye kwa China sijui. Na kule kutembea namna hiyo. Nafika mahala wanaanza kugusana miili yao, wanakisi na vingine vyote, mambo ya upumbavu. Wapendwa, upendo sio huo. Upendo sio huo. Upendo sio kumtumia boyfriend wako mwili wako. Upendo sio kumtumia mchumba wako mwili wako. Hapana. Hapana. Upendo, maandiko kwa upendo huo na nini? Haukosi adabu eh. Na kumtumia boyfriend wako mwili, tayari umekosa adabu.
Umekosa adabu.
Tayari umejikosea kwanza mwili wako wa adabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo mabinti mnaonisikia, iwe ni makini sana na hao wanaume.
Ndio. Ndio.
Wanaume wapendwa, mapenzi sio hayo. Mapenzi sio kupostiana ujinga.
Ndio.
Kumpenda mtu sio kumposti kila siku. Kumpenda mtu sio kumtext kila siku.
Ndio.
Waweza kuwa na mtext, waweza kuwa na mposti na huku unamsema vibaya.
Kweli.
Kwa hiyo ishara ya kumpenda mtu sio kumposti. Yako wazi maandiko. Tutawatambua kwa nini? Kwa matendo.
Kwa matendo.
Upendo ni matendo. Na ndio maana yako wazi maandiko kwamba watoto msipende kwa neno wala kwa ulimi bali kwa tendo. Lakini wengi leo wanapenda kwa maneno lakini sio kwa tendo la kweli.
Ndio.
Maandiko hayatupendi hayataki tupende kwa neno bali tupende kwa tendo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu ya haya yote, na ndio maana DHAMBI IMETAWALA dunia hii. Kwa sababu ya kutokuwa na hofu ya Mungu, hadi ifike mahala mabinti na wanajiposti namna hii uchi. Kwanza hawana hofu ya Mungu.
Kuna.
Na hakuna uwezo wa kuwa na hofu ya Mungu kama una Mungu.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Hadi ifike hatua ya kuwa na hofu ya Mungu, maana kwamba una Mungu ndani yako. Na kama huna hofu ya Mungu, jua hauna Mungu ndani yako. Na inafika mara watu wanajiposti namna hiyo kwa sababu hawana Mungu, wamemkataa Mungu. Na ukimkataa Mungu, umempenda shetani. Na shetani asili ya shetani ni uongo, hata kudanganya, hata mabinti. Hebu la mwisho tu na la mwisho kabisa, mimi niwaambie kwamba mwanaume waga na maneno mengi sana.
Ndio.
Methali hili ni la mwisho kabisa, nakwenda kumalizia. Mwanaume waga anakuwa na maneno mengi sana wakati wa kutongoza mwanamke. Anamwahidia nitakuoa.
Methali ngapi?
Tatu.
Tatu.
Nitakuanzia tu tatu. Subiri kwanza. Sio niongee kwanza, nina kiu kuongea.
Sema watano.
Methali, mwanaume anapokuwa na kwenye harakati za kutafuta kitu, anakuwa yuko makini sana. Hasa kwenye harakati za kumtafuta mwanamke, anakuwa na maneno mengi sana.
Kwamba nitakuoa, nitakupeleka Dubai, nitakupeleka Mexico, nitakupeleka Marekani, nitakupeleka hiki, nitakununulia, nitakuuzia nyumba, nitakuuzia gari, nitakununulia uwanja wa shamba, nitakuuzia mengine yote. Ukute ambaye anasema yote hana kitanda.
Angalia kinategea kama kumlipia bili.
Unaona turume sana. Yaani ambaye anaahidi hayo yote amekosa kitanda cha kulalia. Mbona turume sana? Lakini wakati wa kutongoza anajifanya kuwa mpea, ni mzuri kabisa, lakini hana kitanda cha kulalia. Analalia mrago. Lakini anapokuwa kwa mwanamke, maneno mengi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, mimi ni hivi, kwetu baba yangu ana fedha, mama yangu ni hivi, mimi ni hivi. Lakini ukimwangalia reality, ukiangalia ukweli wake, utakuta hana kitanda. Utakuta hata kununua nguo anamtegemea mama. Mimi nilisha kumtegemea mama baada ya niseme nilikuwa na miaka 16, niseme hivyo. Nikizani kabisa kwamba kunuzia manguo mama. Hapana. Hapana. Niliisha hayo mambo nadhani baada ya kuishi ya kumaliza shule nikizani ama miaka 17, 16 hivi nikaisha kumtegemea mama. Unaona? Lakini wale ambao wanakwenda kutongoza kwamba nakupenda hivi na hivi, ukute mara nyingi sana wana maneno mazuri sana. Na asilimia kubwa ukiona mwanaume ana maneno mengi sana, huyo ni muongo. Sasa hilo andiko la Methali 5 hapo.
Methali 5 3:5.
3:5. Midomo ya malaya.
Maandiko nasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote.
Sawa. Hiyo ni ngapi?
Methali 3:5.
Tuangalie hapo. Hebu ni yes.
Methali.
Yes, hebu tafuta Methali hapo. 5:3. Ni 5:3 hapa.
Maandiko nasema hivi: maana midomo ya malaya.
Ndio. Hani hapo twende kwa taratibu.
Ndio. Maandiko nasema hivi: maana midomo ya malaya
Sawa. Maana midomo ya malaya
huondoza hasara.
Midomo ya malaya
Huondoza.
hudondoza asali.
Ndio.
Yawezekanaje midomo kudondoza asali? Inawezekanaje?
Maneno ya utamu.
Yaani hapo yanaongelea yale maneno matamu yanayoshushwa na malaya. Wanaturumia sana.
Amen.
Kumbe malaya ana maneno matamu yanayofananishwa na asali ndani yake.
Ndio.
Ni ule utamu wa maneno kwamba binti akiyasikia sema, oh, ni mwanaume huyu, nimepata mwanaume, lakini kumbe mwanaume mwenyewe hana kitanda cha kulalia.
Ndio. Anategemea sema mama yake.
Kumbe akiteksi sio mama.
Sio mama.
Mungu atuhurumie sana. Kizazi hiki ni kizazi hatari sana. Kizazi cha watu ambao Mungu atuhurumie sana. Midomo ya malaya hudondoza asali. Mabinti, asali hii hapa sio asali ambayo mnaikunywa. Yaani maneno haya yanafananishwa na asali ambayo mnaikunywa kila siku. Mbona sivyo sana?
Amen.
Au huo ndio mwisho?
Hapana, endelea. Nasema hivi: na kinywa chake ni laini
Sawa. Yaani kinywa chake ni kilaini kabisa, chepesi Yaani kuliko hata mafuta.
kuliko mafuta.
Yaani okay, yawezekanaje kwamba midomo kuwa laini kuliko mafuta? Lakini utaona chanzo ni utamu wa maneno.
Ndio.
Wapendwa, midomo ya malaya, midomo. Unapokuwa unaongea na kijana, maneno yake matamu, anakufurahisha.
Ndio.
Anasema nakupenda, huko unafurahi. Unajua mwanamke siku zote anapenda kupendwa kuliko chochote. Yaani mwanamke ukipenda kumtega mwanamke, mwambie, anza kumsifia, wewe ni mzuri, uko hivi, uko hivi, uko hivi.
Hata umdanganye.
Hata umdanganye. Na ndio maana yako wazi maandiko kwamba ishini na wanawake kwa nini? Kwa akili.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu wana akili na wao. Ili ifike hatua uishi na mtu kwa akili, ina maana kwa na yeye ana akili.
Ndio.
Mbona sifa sana?
Amen.
Kwa hiyo ili umtege mwanamke lazima aweze kwanza, asilimia kubwa kutongoza kwingi ni madanganyo yamejaa humo.
Ndio. Kweli.
Kwa dada zangu, iweni makini sana na vijana ambao wanawajia.
Kabisa. Na hata ifike mahali mwambie akuoneshe chumba chako chake. Kabisa yani. Yaani ifike mahali anakufuata, dada nakupenda. Mwambie wewe unanipenda kumbe? Eh. Tuone chumba chako hiki kilivyo. Mwambie tu hivyo tu, mwambie tu hivyo. Hivyo tu. Na asipokuonyesha, jua tu hapo kuna kitu hapo. Lakini akiwa na ujasiri, anajiamini chumba chake ni kizuri, atakuonesha. Changu hiki hapa. Waga na posti mavideo mnaziona? Mnaziona? Waga na posti na kiko hivi. Unasifa sana. Kwa nini najiamini kisi kilivyo? Hakuna uwezekano wa kijana wetu kuja chumbani kwangu na kidharau. Mimi nakiamini chumba changu. Ona kisi nimepamba. Ona siwe sana. Kwa hiyo mabinti mnaonisikia, msiamini kila maneno ya kila mwanaume. Mwanaume yote ambaye anakufuata najua kila mmoja atembea na cha kwake. Unajua mwanaume yote ambaye anakufuata kwamba anakupenda, muoji, usiwe cha wanasemaje?
Cha bure.
Hapana. Cha wote.
Cha wote. Oh.
Usiwe cha wote. Huyo anakuja anapitia na zake. Mwingine yaani unakuwa kimama, yaani umekuwa kimada.
Kituo.
Kituo, station.
Nyaga naenda.
Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo fanya muoji mwanaume, oji mwanaume bwana kufuata. Una nini? Unafanya kazi gani kanisani? Unafanya kazi gani katika mikono? Unampenda Mungu? Je, ana hofu ya Mungu? Je, analala wapi? Angalia mazingira chumba kwake, na ukiona kwamba huyu anakupendeza, anafaa, nenda naye. Lakini kikubwa awe ni Mkristo mwenye hofu ya Mungu ndani yake. Bila hivyo akiwa ni mpagani, utateseka na Mungu utamwacha. Bwana sifiwe sana. Ili ni somo ambalo nilikuwa naliandaa. Na ndio maana najaribu kuliunganisha moja kwa moja. Bwana sifiwe sana. Kwa hiyo dada zangu, mimi tu mnifuate kwa makini. Mimi ni single. Mimi sina mwanamume, sina mwanamke yote. Lakini pia kijana ni single. Lakini hatuhitaji mwanamke yote kwa muda kama nao. Hatuhitaji binti yote kwa muda kama nao. Kwa hiyo ukija kwetu eti unatupenda, kaka nakupenda, napenda unioe. Tulia. Tulia. Mimi niko serious kwa muda huu, mimi sina haja na mwanamke yeyote. Nikiwa na haja nitatafuta. Yako wazi maandiko, apataye mke amepata kitu chema. Hadi upate na maana kwamba umetafuta.
Kweli kweli.
Maana sivyo sana. Kwa mimi nikihitaji kuwa na mwanamke sema hapa niko tayari sasa, hapa ni vizuri. Twende huko. Mimi natafuta kuokoka sana, kuokoka zaidi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Natafuta kuokoka zaidi kabla ya kuingia kwenye mahusiano yoyote ya kimapenzi. Nataka niokoke kwanza zaidi. Yaani hapa tunatafuta kuokoka. Hatupendi wanawake sasa hivi. Hatupendi kuingia kwa sasa hivi. Najua liliko huko. Mimi nina maarifa hayo hata kuliko wewe unanisikia. Nina uwezo mimi wa kumfundisha mwanandoa yeyote na akanielewa vizuri sana. Ukibisha, uliza watu mitaani ambao waga naongea nao. Uliza watu fulani ambao unajua hawa ni wana ukaribu na mimi, waulize, watakuambia. Je, ule mtu ana maarifa gani kuhusu ndoa? Atakwambia pa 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 pa. Mimi kuna baadhi ya watu ambao waga nilikuwa na washauri kuhusu ndoa.
Ndio.
Walikuwa wanashituka. Wanasema sasa wewe, hayo watu uliyajua jua wapi? Kuna kijana mmoja ambaye alikuwa kwenye mahusiano na binti fulani.
Ndio.
So sasa kijana akanifuata. Kanambia, mimi shauri kwanza sijui nifanyeje. Nikamwambia tukakaa chini. Nikamwambia pa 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 pa. Akasema sasa yote wewe uliyajua jua, unakuwa unajua jua wapi?
Ndio.
Unaona? Kuna binti mwingine ambaye nilikuwa kumshauri kuhusu mahusiano yake ya boyfriend na girlfriend.
Ndio.
Akasema sasa wewe shemu, usha kuingia kwenye mahusiano kweli wewe? Akasema mimi ndio. Sasa hivyo watu ulijua jua wapi? Maana kama ni kama vile una uwezo mkubwa wa kushauri watu wanandoa.
Ndio.
Kwa hiyo kujua vitu sio hadi uingie huko, lakini ishawahi kuingia. Yeah. Kabisa. Kabisa. Na wanawake sita. Wanawake sita. Yes. Ila tuliona ni ubatili kwa muda huu. Maana sana. Tumeona nini? Ni ubatili. Mimi wapendwa nilikuwa ni mpumbavu. Yaani mkisikia mpumbavu, mpumbavu kweli. Yaani mpumbavu wa mwisho. Mimi nilikuwa natongoza. Waga situmii maneno mengi. Moja tu nakupenda basi.
Hilo tu. Na mwanamke waga katai. Anaingia moja moja kwa moja anaingia. Yaani hapa niko serious. Yaani hapa naongea. Mimi nakumbuka gisi nilikuwa nafuata zamani.
Ndio.
Mahusiano yangu ya kwanza ilikuwa 2019. Nikaenda kwa binti. Nakupenda. Inaisha hivyo.
Ndio.
Tunaingia moja kwa moja. Next day utakuta hey hey baby hivi na hivi. Tajua tayari. Mengine ya pili ni nikaingia na mzungu kwenye mahusiano.
Mpaka wazungu.
Mpaka wazungu mzee, nikaingia nao kwenye mahusiano. Moja tu. Tukaingia. Mwingine pa pa pa. Tukamaliza neno. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini kuna binti moja ambaye alijifanya kama vile ni mgumu. Akanikataa.
Au kataa.
Lakini mimi waga sikubali kufeli.
Ndio.
Mimi nikasema ah, unanikataa? Sawa, au nijui vizuri. Nikamwendea mwaka wa pili. Nikamwendea, binti alikubali. Binti alikubali.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Binti alikubali, akakubali, akakufa. Lakini nikaamua tu niachane navyo. Bwana asifiwe sana. Kwa dada zangu, ninyi msikubali kuwa kituo kwamba unaingia kwenye mahusiano na usikubali kuingia kwenye mahusiano kama hujakuwa tayari. Wimbo ulio bora, na hiki ndio kitabu cha mwisho, na I promise. Wimbo ulio bora 2:7. Hiki ni kirefu sana hiki. Wimbo ulio bora 7:2. Wapendwa, msiingie kwenye mahusiano kama hujawa tayari.
Wimbo ulio bora
2:7. Ukiingia kwenye mahusiano, unajua? Nimesahau hili neno hapa. Okay, nimelikumbuka. Mahusiano, yani uchumba. Ina maana kwamba upo tayari kwa nini? Kwa ndoa. Maana uchumba ndio ambao unaandaa nini? Unaandaa ndoa. Bwana asifiwe sana. Kwa unapoingia kwenye uchumba, ina maana kwamba umekuwa tayari kwa nini? Kwa ndoa. Lakini wengi leo wanaingia kwenye mahusiano hayo yao ya upagani kwa uchochezi wa mwili na tamaa.
Ngapi?
2:7.
Maandiko yanasema ndio.
Wimbo ulio bora. Hiki kitabu hiki kitabu ni cha uzinzi, kusema ni cha uzinzi tu.
Sana.
Mimi nakwambia hiki kitabu hiki ukikisoma kama huna nguvu ya Mungu utaanguka.
Wimbo ulio bora.
Kabisa. Hiki kitabu kama ukikisoma na kama Mungu hayumo ndani yako utakufa, utajikuta umeanza kujichua mwili wako.
Ndio.
Maana kitabu hiki ni kibaya sana kitabu hiki. Na ndio maana wapagani wengi wanakisoma kitabu. Na wengine ni Wakristo sema wewe ni walango la uwandani. Machafu yako ni mazuri. Mimi ni mweusi lakini nina uzuri. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Twende sababu.
Wimbo ulio bora 2:7, maandiko nasema hivi.
Ndio. Enyi
Na wasii enyi binti za Yerusalemu,
Yerusalem. Kwamba nawasihi kwa huruma zake Mungu, enyi binti za mataifa, enyi binti za Afrika, enyi binti mlioko Afrika, enyi binti mlioko Marekani. Twende.
kwa papa na kwa ayala wa porini.
Kwa paa na kwa ayala wa porini.
Ndio. Msiyachochee mapenzi.
Tulia. Yaani kwamba msiyachochee mapenzi. Mimi nakwambia ukichochea mapenzi nitajua tu.
Ndio.
Kwamba hakunaga nani? Hakunaga miaka kabisa rasmi ya mtu kuingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Haipo. Lakini tunaangalia wakati mwingine watu ambao wanachochea na ambao wako sahihi.
Ndio.
Wewe mimi hapa ni wewe ukiingia kwenye mahusiano unachochea.
Ndio.
Maana bado unasoma kwanza, miaka haijaruhusu, hauna kazi, hauna Bwana asifiwe sana.
Mipango ya ruhusu hapo. Sina pesa. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo inafika mahala watu kuliko wasubiri muda sahihi, wakati sahihi, wao wanachochea nini? Mapenzi.
Ndio.
Soma kabla.
Inasema hivi, wala kuyaamsha.
Yaani msiyachochee hayo kabla kuyaamsha.
Ndio.
Kitu ambacho kinaamshwa ina maana kwamba kwanza kimelala.
Ndio.
Hadi uamshwe umelala kwanza. Kwa hiyo na mapenzi yakiwa ndani yako yamelala, tulia, usiamshe, acha kuingia kwenye mahusiano.
Ndio.
Maana ukiingia kwenye mahusiano unaanza kuyaamsha.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Na mtu anapoingia kwenye mahusiano yake ya kwanza, akiachwa,
Ndio. Maumia.
yaani waga anafanya kila njia ya kumtafuta mwanaume mwingine ili tu atulize moyo.
Mtulize moyo.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Twende hapo.
Nasema hivi, hata kuyatakapona, ndio hivyo.
Anakuwa nini?
Hata kuyatakapona.
Vyema yenyewe.
Hata yatakapoona vema yenyewe, yaani hata yenyewe yatakapoona vema ndiyo huanza sasa.
Hata atakapoona
Lakini leo watu wanaingia kwenye mahusiano kwa kuchochea.
Ndio.
Na ndio maana mimi kuna kitu moja ambacho nakisema, kila mahusiano ya watu wa leo wanaingia hao vijana hao inakufa, hayaendelee mbele.
Ndio.
Na ni kweli inatokea. Na ninashuhudia peke yangu kusema ule ameanguka, ule ametoka tayari, ule naye tayari ametoka. Kasoro mimi tu sijaingia huko. Nikiingia itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kwanza tutaoa aje? Maana mabinti wameharibika hao. Wanajiposti tu mitandaoni. Lile jeshi kubwa la maandiko kwamba watangazao habari njema wako wapi? Wamekufa. Mimi ni bora kuwa kama Paulo. Maandiko yako wazi. Maandiko yako wazi kwamba ukitaka kuwa kama mimi, yaani mimi ni bora nikuwe kama Paulo. Hapana, mimi nina uwezo wa kukaa bila mwanamke yeyote. Hiki kitu waga nakisema peke yangu kabisa. Na waga ninawaambia ninyi wengine mnaonisikia hapo. Nina uwezo wa kukaa bila mwanamke. Kabisa kabisa. Yaani ni uhalisia. Sema eti hakuna uwezo, wewe ni mwanadamu tu kawaida. Mimi nakwambia kila kitu ni maamuzi. Kila kitu ni maamuzi na kuwa serious na maamuzi ambayo uliyafanya. Bwana asifiwe sana. Wengine hamuwezi kwa sababu sasa niishie tu bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyinyi mnaonisikia nyie, msiyachochee mapenzi kabla wakati. Mimi nimechochea mapenzi sana. Maisha yangu ya kwanza mimi kuingia nadhani nilikuwa miaka 14.
14.
Kama 15. Kama sijakosea. Kama sijakosea.
Ndio.
Swali je, nilikuwa naenda kuoa ama kuchochea tu?
Ulichochea.
Na nilifanya upumbavu mwingi sana.
Ndio.
Upumbavu wewe. Mimi wapendwa, nimefanya mengi sana ambayo ni maovu machoni pa Mungu. Mimi hebu kwanza nitoe ushuhuda kidogo. Na huo ndio utakuwa mwisho. Natoa ushuhuda wangu kidogo.
Ndio.
Mimi hadi nifike hapa nilipo ni mengi nimeyafanya. Niliingia kwenye mahusiano yangu ya kwanza nikiwa na binti fulani hivi. Sitamtaja kwa heshima yake mwenyewe. Ni mengi nimeyafanya huko. Nimeyafanya mengi sana ambayo ni machukizo. Machukizo kabisa ambayo sio mazuri. Lakini pia ni mengi nimeyafanya na mabinti mbalimbali. Ifika wakati namchukua mwanamke, naingia chumbani kwa binti, mimi naye naanza kumgusa sehemu za siri. Yaani yeye hivyo ametulia tu, atafanya nini? Ametulia. Naanza kumgusa na chukua mkono wangu naanza kuingiza sehemu za siri ambazo ni hivyo tu. Ilifika wakati simu ni simu yangu. Hii simu yangu hii. Ilifika wakati nilikuwa napigia mabinti wa Afrika. Naambia kwanza nitumieni picha zenu za utupu niwaone jinsi mlivyokuwa ndani. Wengine nawapigia simu kwamba nioneshe nione jinsi ulivyo, nitakutumia fedha. Maana na mabinti kwa fedha wewe hawana neno. Wengine wanajichua huku nasikia. Bwana asifiwe sana. Mimi ninaanza kuangalia video za uchafu toka Afrika. Hali ya kuwa nina miaka kama 10, kama 9, kama 11 sijui. Kana kama 10, kama 9 hivi. Hivyo vitu nilianza kuviona ndani hata kabla ya hiyo ambayo mnanisikia ninyi. Wengi sana. Hata wajitao hao wa master wa kuona vitu za utupu. Mimi ni master kuliko hata ninyi. Bwana asifiwe sana. Nimeona vitu vingi sana. Ilifika hatua niliingia kwenye group za kutumiwa vitu vya uchafu. Video za uchafu. Kabisa. Inafika wakati naangalia pale za kuona nafurahia. Inafika hatua, inafika mahala napigia wanawake wa Tanzania waanze kunionyesha video za jinsi walivyoumbika. Wanawake wa Kenya ilifika hatua naanza kufollow magrupe kwenye Instagram. Wakienda live naanza kuona video zao za utupu. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati mimi niliwahi nadhani hiyo siku sikulalaga nadhani. Nadhani niliamkaga kama sikuamkaga ni sikulalaga siku hiyo. Kwa sababu tu kuangalia live za wanawake ambao wanagusagusa matiti yao, wanagusagusa sehemu zingine ambazo hazifai. Lakini yote ni kwa sababu nini? Dhambi. Bwana asifiwe sana. Mimi nimefanya mengi sana yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Hadi ifike hatua Wapendwa, tunaongea kwa ukali namna hii. Kwa ukali namna hii, msifikiri kwamba eti ni kawaida. Sisi wengine wapendwa, Mungu ametutoa mbali sana sisi. Mbali sana. Mbali sana. Sana. Tulikuwa watumwa sasa wa dhambi. Tulikuwa mbali na uso wa Mungu. Kwetu walikuwa wanajua kwamba walikuwa wananifahamu kwa jina la Mpole. Lakini mpole huyo ambao mimi mwenyewe nilikuwa nayafanya, nilikuwa najua peke yangu. Bwana asifiwe sana. Kambini mimi nikisema nguvu, wanasema hekyo kwa mpole huyo. Lakini ambao mimi mwenyewe nilikuwa ninafanya mabaya sana. Bwana asifiwe sana. Nimefanyia mabinti vitu vya ajabu sana, kuwadanganya, kuwalaghai, kama nitawatumia fedha na nilikuwa situmi kabisa. Nilikuwa tu nawadanganya, nilikuwa situmi kabisa. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu akaniokoa. Kafika hatua nikashinda hizo dhambi. Ilifika hatua nilikuwa nimeanza kuimba kwaya lakini dhambi sijaacha. Ilifika hatua nakwenda kwenye maombi kabisa. Navaa kanzu kabisa kama watumishi wa leo. Navaa kanzu nakwenda kwenye maombi. Lakini ninapotoka kwenye maombi, mfano tunaanza Monday. Kwanza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Yaani zote siku naangalia video za utupu, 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 utupu. Ifika hapo Saturday, Baba nisamehe, Baba nisamehe, Baba nisamehe.
Ndio.
Wakati mwingine nilikuwa najifariji kwamba nikifanya hapa dhambi, Mungu ni Mungu wa rehema atanisamehe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, kitu hicho kinao wengi sana. Sio kwamba eti Mungu ni Mungu wa rehema, acha kufanya atakusamehe.
Ndio.
Kinaua. Mimi nilikuwa naimba kwaya na nilikuwa naangalia video za utupu.
Ndio.
Nilikuwa kwenda kwenye maombi naangalia video za uchafu. Swali, je, nilikuwa naokoka? Nilikuwa naokoka machoni pa watu. Na ndio maana kwa maandiko yafanyao kwa siri ni aibu. Nilikuwa naokoka machoni pa watu kwamba ni mtumishi. Wanajua kwa jina la mtumishi, lakini nilikuwa nafanya maovu kabisa. Nilikuwa na tamaa. Mindset ilikuwa imeharibika kabisa. Nimwangalipo mwanamke nachanganyikiwa akili na kuanza kufikiria mengine kabisa. Lakini Mungu ni mwingi wa rehema. Ninapomwangalia mwanamke namwangalia kwa kawaida sana, kama kiumbe cha kawaida. Bwana asifiwe sana. Ni mengi nimeyafanya wapendwa. Hadi ifike pana hubiri kwa sauti kubwa hii, muulize ushuhuda na usio wote, hapana. Mengi tumeyafanya tu, tumeacha vingi sana kwa ajili ya Kristo. Na ndio maana nikuwatolea clip ile video, umeacha nini kwa ajili ya Kristo? Kwa kuwa mimi nimeacha mengi kuliko hata ninyi mjitao na nyimbo za Injili.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wapendwa, ndio hayo, huo ndio ushuhuda mfupi sana ambao nilikuwa nao. Mimi nani nilikuwa mtumwa wa video za utupu. Nilikuwa naziangalia video za utupu daily. Kila siku, kila siku.
Ndio.
Kuna wakati nilikuwa naangalia, nilikuwa nachukua simu za watu kuziangalia tu hizo picha, hizo video za utupu. Yaani daily, kila siku. Lakini Mungu akaniokoa. Yako wazi maandiko, naye alituokoa na zile nguvu za giza. Akatuhamisha na kututia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Akaniosha. Na hadi hapa nilipo ni Mungu ajue nilipotoka. Bwana asifiwe sana. Sema amen. Kwa hiyo mimi nisiongee sana. Huo ni ushuhuda kwa ufupi. Na nitaleta kuna somo naliandaa kwa ajili ya kushinda ya mambo haya.
Ndio.
Kwa ajili ya kushinda pornography, kwa ajili ya kushinda uzinzi na uasherati na vitendao kazi vya uzinzi na uasherati ambavyo vinachochea uzinzi na uasherati.
Ndio.
Nitavileta siku hiyo tupate kujua na kushinda dhambi kama na hizo. Bwana asifiwe sana.
Amen. Ndio, Bwana asifiwe.
Amen.
Ya, fungua Petro hapo 14 hapo. 14 hapo.
Kuna sema hivi Petro.
Ndio.
Wow. Ni hapa nimegusia sehemu zangu.
Ndio.
Wenye macho ya jahayo uzinzi,
Ndio.
watu wasiokoma kutenda dhambi,
Ndio.
wenye kuadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoeshwa kutamani, wana wa laana.
Ndio. Ndio.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Nizina mtu kisoma hiyo sehemu hapo utaelewa kabisa nini anachomaanisha.
Wow.
Akili za watu zimetawaliwa na dhambi. Akili za watu zimetawaliwa na tamaa ya mwili. Bwana asifiwe sana.
Wamezoeshwa tamaa.
Yaani maisha yao yote wameshazoea ni tamaa. Walianza wakiwa watoto mpaka hivi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ikifika muda mpaka kabisa utakuta mwanamke akiposti nguo inaweza ikapanda hivi, lakini nguo inaishia hapa hivi. Huku kote kinaonekana hapa hivi.
Kwa nini?
Bwana turumie. Hapa kunaonekana, hapa kunaonekana, alafu kote hivi kunaonekana. Alafu utakuta mara kwa mara anachukua emoji anavicha hapa.
Ifika mara mwanamke anavaa nguo ambayo inapasua kuanzia chini hadi huku juu.
Ndio.
Uchochezi wa
Na pia wengine wanajiita kwamba ni Wakristo, lakini tunawajua Wakristo wa jina.
Ndio.
Wanavaa mpaka suruali, wengine mpaka jipe kabisa, lakini sio jipe sasa, inapasula kuanzia hapa mpaka kushusha.
Chochezi wa dhambi. Chochezi wa zinaa.
Yaani wakitembea unaona mpaka humu mote hivi.
Chochezi wa dhambi.
Wanachochea dhambi. Bwana aturumie sana.
Huruma sana.
Wanachochea dhambi. Bwana asifiwe sana. Yaani akili zao zote zimejaa ni dhambi tu.
Bwana Bwana walaani.
Wakiona mwanamke tayari moyo zimesharuka. Wakiona mwanaume yoyote ule amtazamaye mwanamke kwa kumtamani, ameshazini naye moyoni mwake.
Hakuwazi Ayubu, naliweka agano na macho yangu.
Tena Ayubu akasema kwamba moyoni mwangu Bwana nimeliweka neno lako Jehova, nisije nikakutenda dhambi.
Watuhurumie sana.
Ila watu wameshajaa ni dhambi tu, ni wanawake, ni wanaume.
Kumcha Bwana hakuna machoni pao.
Waturumie sana.
Huruma sana.
Yaani hofu ya Mungu imeshatoweka ndani yao, mpaka inafika muda kabisa mpaka mwili wako onekane kwenye mtandao kwa sababu hauna tena hofu ya Mungu. Bwana turumie sana.
Huruma sana.
Bwana tukuturumia.
Huruma.
Ni kwa sababu hofu ya Mungu imeshatoweka ndani yako, ndio maana nafika mpaka dhambi inatawala maisha yako. Bwana asifiwe sana. Wengi kila itwapo utajaribu kuambia kwamba dhambi inaua. Kama huwezi ukaingia mbinguni kama una dhambi. Bwana asifiwe sana. Hakika nakwambia hiki kitu kinaniuma. Hiki kitu kabisa kinaniuma. Bwana asifiwe sana. Kuona jinsi watu wanavyohangaika na dhambi. Kuona jinsi watu wameshatawaliwa na dhambi. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Watu tayari wameshatawaliwa na dhambi. Wamepungukiwa na kwa sababu ya dhambi. Utukufu wa Mungu haupo tena.
Nimwache mwangalizi wa roho zao.
Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Hata kwenye maombi watu tunaomba eti roho ashuke, ila roho ashuke kwa sababu watu jinsi walivyo. Bwana asifiwe sana.
Huruma.
Watu wanajaza jinsi kama ni roho, kumbe ni pepo. Wakifika nyumbani dhambi kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano. Halafu wafika kwenye maombi wanavaa kanzu nyeupe kama moyo wako, kumbe maisha tawala na dhambi. Bwana atuhurumie sana.
Huruma sana.
Tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Tunafika katika nchi ya ugeni, pale za kupiga hatua ili tumkaribie Bwana. Mahali hapa tumepewa ni neema ya kuokoka, na kututumia vibaya. Bwana atuhurumie sana.
Kanisa limeanguka sana.
Kanisa limeanguka. Ni viongozi. Viongozi ndio chanzo cha watu kupotea.
Wote wameoza.
Ni viongozi wengine ndio chanzo mpaka watu kupotea. Ewe kiongozi, unawezaje kumtamani mtu anayekufuata? Unawezaje kumtamani mtu unamwongoza peke yako?
Taifa lisilo na haya.
Mbona huoni haya weye? Dhambi mpaka inatawala maisha yako. Ewe kiongozi, huku ni nini kinakusumbua? Watu sana.
Huruma sana.
Inafika muda mpaka mwili wako unaonekana kwenye mtandao. Mavazi unavaa ni aibu. Hata wanakwaya, asilimia kubwa kabisa wanakwaya waokoki. Hiki nasema na mkipenda muje mniulize sasa kwa nini? Kwa sababu mnakemea dhambi mnazozifanya ninyi wenyewe. Watu nime sana.
Huruma sana.
Mnakemea dhambi mnazifanya ninyi wenyewe. Wachungaji wanakataa kuambia watu kweli. Wachungaji wanakataa kukemea dhambi. Eti nikikemea dhambi nitapoteza.
Wenyewe ni wazambi.
Watu nime sana.
Huruma sana.
Watu nime sana. Watu wamejaa dhambi. Eni Enyi kizazi, enyi kizazi cha nyoka
Cha nyoka, kizazi kilicholaaniwa, kumcha Bwana kupo machoni pao.
Malaika wakalia mbinguni akasema kwamba ole wanadamu.
Ole wanadamu.
Bwana asifiwe sana. Malaika wakalia wakasema ole, ole, maana ametupwa ule.
Iko wazi maandiko kwenye Mwanzo 6 kwamba Mungu akalia akajuta kiumbe ambacho alimuumba mwenyewe kinamfanyia.
Ndio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikafika muda mpaka Mungu akajuta kuumba mwanadamu.
Wow.
Bwana aturumie sana.
Huruma.
Bwana aturumie.
Huruma.
Dhambi i mlangoni kwako, nayo inakutamani, lakini sasa wewe wapaswa uishinde. Bwana asifiwe sana.
Wala hawezi kushinda dhambi.
Siku hizi ukiposti hii nguo hapa hivi inashushiwa mpaka hapa hivi, nguo inashushiwa mpaka hapa hivi, alafu hapo kifuani sasa una vicha. Bwana aturumie sana. Mpaka hapa kifuani una vicha. Wategemea watu wa, yaani watu wafanye nini? Watu tuseme nini mpaka watu msikie? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi hakuna kitu kendo sitawahi acha kukemea kama dhambi katika mahubiri yangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Afuate mahubiri yangu yote niende nikikemea kemea dhambi. Bwana asifiwe sana. Kwa maana mtu kama hata nikuongelea kuhusu upendo wa Mungu, hautajua upendo wa Mungu kama hautaacha dhambi.
Amen.
Hautamjua Mungu kama hautapenda kuacha dhambi. Bwana turumie sana.
Watu wa leo ni wagumu.
Wagumu kusikia, wametia kuwa mgumu.
Sio wote waliotii ile Injili. Hebu kwanza nisome andiko la Warumi kwanza.
Bwana asifiwe sana. Soma kwanza.
Warumi 10. Warumi 10 hapa. Hebu kwanza nisome andiko.
Soma.
Warumi 10:16 ni anzia pale. Lakini hebu kwanza anzia 12.
Ndio.
Basi wamuiteje wasiyemwamini?
Ndio.
Tena wamwaminije wasiyemsikia?
Ndio.
Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri miguu ya miguu kama nini hao wahubiri Injili. Lakini sio wote walioitii ile habari njema. Hadi waseme kwamba sio wote walioitii, na maana kwamba walihubiriwa.
Ndio. Walihubiriwa, lakini sasa hawakusikia. Hawakupenda kutii, walitia kiburi.
Nikasoma 18 nafungua vizuri sana.
Soma 18.
Lakini nasema, je, wao hawakusikia? Naam, wamesikia. Hao wamesikia, lakini wamekataa kutii Injili.
Wamekataa kutii. Bwana asifiwe sana. Watu wamesikia jinsi tunavyohubiri. Watu wanasimama kila siku kuhubiri, lakini watu hawapende kusikia. Watu wamejaa ni dhambi, dhambi, dhambi ndio imetawala tu maisha yako. Mpaka uchi wako onekana kwenye mtandao. Uko pumbavu aina gani?
Yaani umepata ujasiri wapi wa kuposti mwili? Yaani unapata ujasiri wa kuishi duniani aliyakuwa uchi wako kwa mtandaoni.
Bwana asifiwe sana. Wengine wanakuja kwenye maombi wanaimba, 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 lakini kwa mtandao.
Mimi hadi fikia hatua nasema haya, nimefanya mengi sana wapendwa. Mengi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Japokuwa mimi si mengi maovu niliyofanya, lakini kuna mambo yananiuma tu kuyasikia.
Ndio.
Bwana asifiwe sana. Kuna mambo tu yananiuma mpaka kusikia. Mojawapo ni kuona mwanamke au yote yule anaibishwa kwenye mtandao, hata kama simfahamu. Hiyo sio picha nzuri. Bwana aturumie sana.
Huruma.
Hiyo kwa sababu mimi hapa hivi kama siwezi nikafurahia dadangu aibishwe kwenye mtandao. Hiyo kitu kitaleta aibu hata kwangu mimi, hata kwa wazazi pia kitaleta aibu.
Bora kupotea duniani.
Bwana asifiwe. But hata mtu hata ni mimi nipotee kabisa, nife kuliko mwili wangu mimi kuaibisha. Afa tena nife, nichukue kisu nijikate kuliko tena mwili wangu tena kuonekana kwenye mtandao.
Oh.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi kamwe sitaionea haya Injili.
Yes.
Mimi kamwe sitaionea haya Injili. Na kama ndio ujinga wangu basi sitapotea. Na kama ikutangaza Injili ndio ujinga wangu. Na kama ikutangaza ndio itasababisha mpaka watu.
Ni bora ni tukichaa kwa Injili kuliko kuacha.
Bwana asifiwe sana. Ni bora nikufe nikiwa nasimama hivi na nikitangaza Injili. Bora nikufe nikiwa katika mambo ya pumbavu.
Sawa.
Bwana asifiwe sana. Ni bora nikufe nikiwa nikisimama hivi kutangaza Injili. Yaani nikisimama hivi na nitasimama na Bwana mpaka siku za mwisho. Bwana asifiwe sana.
Pambano la mwisho, pambano kuu ni utakatifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Natamani niwe watu watakaobadilisha ulimwengu.
Oh yes.
Na kama sitakwema basi nife.
Kabisa.
Bwana asifiwe sana. Na kama sitakwema basi nife, kwa sababu sioni faida yangu kuwa hapa.
Amen. Sawa. Sawa.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi huyu hapa nasema kwa kinywa changu, nitasimama na Bwana mpaka siku yangu ya mwisho hapa duniani.
Mpaka tone Mwisho la
Bwana asifiwe. Nitasimama na huyu Mungu ninayemwabudu mpaka siku yangu ya mwisho, na kama huu ndio ujinga wangu, basi nakubali. Kama hii ndio sababu watu watakataa kusema nami, nakubali. Afai tena nipoteze watu 1000, lakini nibaki tu na Yesu. Bwana asifiwe sana. Naishia hapa. Bwana asifiwe sana. Tumeishia hapa. Amani ya Bwana.